Wimbo. Makofi tena kwa Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Joshua. Yaani nimekuja hapa kwa ajili ya hiyo kuimba, naondoka, narudi ofisini. Naimba sasa hivi, natoka naimba sasa hivi. Kisha Joshua.
Kwa Yesu. Amen. Karibu the Joshua Generation kwa wimbo mmoja.
Bwana.
Waimbaji na kwaya, heshima yangu nimkaribishe Pastor kiongozi wa zamu aendelee na ratiba iliyoko mbele yetu. Makofi tena kwa Bwana Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunayo sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu yeye ambaye ametupa neema tena jioni leo kuweza kuwemo nyumbani mwake. Tuanze, kama kuna mgeni yote katikati yetu, tukukaribishe uweze kutusalimia. Kama kuna mtu yote ambaye mgeni, naomba tusimame kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya wenye mahitaji. Tuinue mbele za Bwana wenye mahitaji mbalimbali, tuweze kuomba kwa ajili ya waliosafiri, tuweze kuomba kwa ajili ya wagonjwa, lakini kuomba pia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Mungu aendelee kutukumbuka, Bwana aendelee kuachilia amani ambayo tunayo, basi Bwana aendelee kuachilia amani iendelee kudumu katikati yetu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mungu mwaminifu, tunalibariki na kuliinua jina lako, tunasema asante kwa jioni ya leo Bwana ambao umetupa neema kuweza kuwemo tena nyumbani mwako, mfalme wa amani. Tunalibariki na kuliinua jina lako Mungu wetu wa ajabu. Tunasema asante Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Bwana na Mwokozi wetu mwema. Tunakuja mbele zako Bwana, tunaliinua taifa letu la Tanzania, tunaomba amani yako Bwana juu ya taifa hili Bwana. Siku zote umeendelea kuachilia amani kila tunapoliitia jina lako Mungu wetu. Umekuwa mwaminifu kuendelea kuwaongoza viongozi wetu, kutuongoza Bwana katika kukupenda wewe na katika kuendelea Bwana kukutumaini wewe. Hata sasa tungali Bwana tunaendelea kulitumaini jina lako juu ya amani ya taifa letu. Tunaomba juu ya ndugu zetu mbalimbali ambao jioni ya leo tuko nao mahali hapa. Kuna waliosafiri, wengine Bwana wana changamoto. Baba, tunaomba endelea kuonekania kila mmoja mmoja, lakini walio njiani wanaendelea kuja nyumbani mwako tena jioni ya leo Bwana, endelea kuwafanya wepesi hata kuweza kufika nyumbani mwako tena kwa ajili ya kukuabudu Mungu wetu uliye hai. Bwana na Mwokozi wetu mwema, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi tumwabudu Mungu. Karibu tuweze kumwabudu Mungu wakati tunaelekea kipindi cha neno.
Haleluya.
Mahali hapa tunatangaza fadhili zako ya kwamba wewe Bwana umetukuka, wewe Bwana ni Mungu mwenye nguvu, wewe Bwana ni Mungu wa uzima. Asante kwa kibali ambacho Bwana umeachilia juu yetu Bwana, kutuwezesha kuwepo jioni ya leo ili tukuabudu. Tunalibariki na kuliinua jina lako Mfalme wa amani. Ni muda mwingine mzuri ambao Bwana umefika kwenda kulipokea neno lako la uzima. Mtumishi wako Bwana anapokwenda kulihudumia kanisa lako jioni ya leo, Baba, tunaomba mtumie sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, amen. Amen.
Amen. Asante kanisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana tukiungana na Watanzania wengine chini ya uongozi wa Baraza la Makanisa ya Pentekoste kwamba kwa mwezi mzima tumtafute Mungu, tumlilie Mungu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa letu, na yako mambo mengi watu binafsi tunahitaji Mungu atusaidie. Nikushukuru sana wewe ambaye umefika kwenye ibada, lakini natambua kuna watu wengi sana wanaofuatilia kwa mtandao katika majumba yao. Pia tunashukuru sana wale wote walio tayari kuungana nasi katika majumba yao na hata walio mbali ya majumba yao. Bwana asifiwe. Uzuri wake Mungu anatia moyo kwa neno lake. Mjue sana Mungu wako ili uwe na amani, ndipo mema yote yanakujia. Kuja kwenye mafundisho, kwenye maombi namna hii, Mungu ndipo ambapo anajifunua kwetu kwa namna ya kipekee tuweze kumjua Mungu wetu. Na Biblia inasema wale wamjua Mungu wao watakuwa hodari, watatenda makuu. Piga makofi kwa Bwana. Hii ni wiki yetu ya tatu. Tunamshukuru Mungu sana vile ambavyo yeye ameweka mipango mbalimbali ndani ya watumishi wake mbalimbali kwa lengo tu la kufaidiana. Leo tuna mtumishi wa Mungu ambaye ni mtunza hazina wa dhehebu letu. Piga makofi kwa Bwana. Mtumishi wa Mungu amekuwa baraka sana katika vikao mbalimbali, amekuwa na maaskofu kila anapokuwepo, ameonekana vile ambavyo Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yake. Pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CPCT kwa nafasi yake. Tunamshukuru Mungu sana sana, yeye ndiye atakuwa nasi wiki yote hii kufungua moyo wa kutana Mungu. Mungu yupo tayari kumtumia yeyote anayemtaka. Limempendeza wiki hii amtumie mtunza hazina wetu mkuu Kuliwaki, Edna Kuliwaki, ambaye amekuwa baraka sana katika dhehebu letu, hata katika kamati yetu kuu ni mjumbe na amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye vikao vya kamati kuu. Basi nikualike mtumishi wa Mungu, tuko tayari kumsikia Mungu. Naomba na microphone hiyo hapo ambao imetengwa. Baba yetu mtumishi wako anapokuja, tunashuka na kunyenyekea, tuko tayari kusikia. Tumia upendavyo, maana ni Mungu anayetenda kazi zote katika wote. Ni Mungu aliyetuita kwa kufaidiana kila mmoja kwa kadri uliyomkusudia. Tulioko hapa, wanaofuatia kwa mtandao duniani kote, watu 124,000 walio subscribe wapo tayari kuhudumiwa. Baba, nakushukuru, tumia mtumishi wako kama chombo chako katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hakika ni utukufu kwa Bwana. Basi nami ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ya tofauti ambayo amenikirimia niwe machoni penu. Asante sana Bishop.
Asante. Naomba hani tambulishe vizuri. Yeye ni Bishop Edna Kuliwaki. Piga makofi kwa Bwana. Tunamshukuru sana kwa makanisa yote anayoyasimamia ambayo yapo chini ya mito ya Mega Church. Naelewa watumishi wa Mungu wengi tuliokuwa nao wapo katika makanisa anayoyasimamia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana kwa neema kwa ajili yake. Naamini pamoja naye kwa msaada wa Bwana tutaendelea kuenea Tanzania yote kwa makanisa. Karibu sana Bishop, karibu sana.
Asante sana Baba Bishop, ninashukuru. Basi nipende kumshukuru tena Baba Bishop pamoja na mama Kwa neema hii na upendeleo wa kunipa nafasi ili kwamba katika mwezi huu wa maombi haya ya kufunga na kuomba kwa ajili ya uamsho ndani ya makanisa ya Kipentekoste nifanyike pia sehemu. Ninashukuru viongozi wote wa kitaifa na wa kanisa, viongozi wa idara, wakurugenzi, wazee wa kanisa, wachungaji, mashemasi, waimbaji, kila mmoja katika nafasi yake. Mungu awabariki sana kwa kazi ya Mungu. Basi naomba niombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, muumba mbingu na nchi, umetamalaki mahali pa juu pa sifa pa utukufu, na neno lako linasema hapo ni makao yako, lakini kuna sehemu umepachagua ukaweka miguu yako. Nami ninanyenyekea sana mahali hapa, maana hakika umeweka miguu yako na madhabahu yako mahali hapa inatangaza habari zako. Ninakushukuru jioni ya leo ya tofauti, e Bwana, unitakase, uniponye, unihifadhi, unitumie kama chombo chako Bwana kisichostahili kwa ajili ya chochote ulichokiweka kinywani mwangu, kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ufalme wako. Ninanyenyekea Bwana, nikaongoza na Roho yako Mtakatifu kwa msaada huo, nikafanye sawa sawa na mapenzi yako. Nimeomba haya katika jina lako takatifu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote niwapongeze kwa ajili ya mwaka 2024. Haleluya. Maana ni mwaka wa nini? Wa kuteka nyara. Haleluya. Basi nami ninaamini kabisa katika ujumbe huu, na jioni ya leo naomba uamini kwamba mbingu zinajua ujumbe huu. Haleluya. Ujumbe huu si wa bishop, ujumbe huu umetoka katika kiti cha enzi. Haleluya. Haleluya. Na kwa nafasi Bwana aliyonipa, tutapita kwenye semina wiki hii kwa neema ya Mungu. Nimepewa somo kwa ajili yetu wote, lakini ni kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya ulimwengu kwa habari ya ujumbe huu. Haleluya. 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 Watu wa Mungu, Mungu aliyetuokoa, Mungu aliyetuokoa, Mungu aliyetukusanya namna hii, waliopo na wasiokuwepo, Mungu aliyetuponya na adhabu ya milele Jehanamu, Mungu aliyetuletea Yesu Kristo afanyike mkombozi, Mungu aliyetutoa kule kwenye giza akatuleta kwenye nuru, Mungu anayetuwazia yaliyo mema kila siku itwapo leo. Huyu Mungu tunayemwabudu, Mungu wa madhabahu hii, ni Mungu mfalme. Haleluya. Mwambie jirani yako, huyu Mungu ni Mungu mfalme. Inawezekana unamjua katika nafasi tofauti tofauti, lakini katika kipindi hiki tutakapoenda kujifunza, hebu ndani ya moyo wako zaidi mtazame kama Mungu mfalme. Haleluya. Haleluya. Lakini pia tukumbuke kwamba tuko katika semina hii kwa habari ya uamsho. Tuko katika semina hii kwa ajili ya uamsho. Basi katika siku ya leo tunaenda kujenga msingi kwa ajili ya siku nyingine 6 zijazo ambazo tunaenda kujifunza mambo mazuri sana habari ya uamsho na mahusiano yake na ufalme wa Mungu. Haleluya. Uamsho na ufalme wa Mungu, katikati yake tukiunganishwa na neno la mwaka huu, kuteka nyara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaoandika, na ningependa wote tuandike, kwa sababu ni safari ndefu, tunaanza leo na kwa neema ya Mungu tutahitimisha siku ya Jumapili. Kwa hiyo tutapita katika mambo mengi na Roho Mtakatifu atatufundisha mengi, na ni muhimu mwanafunzi mzuri akaandika. Haleluya. Somo letu kichwa cha habari kinasema uamsho kwa jeshi la ushindi ndani ya ufalme wa Mungu. Uamsho kwa jeshi la ushindi ndani ya ufalme wa Mungu. Kwamba uamsho huu umekuja kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kama jeshi ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uamsho kwa ajili ya jeshi la ushindi ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote tutaangalia kwa kifupi Nini maana ya uamsho? Lakini katika Kiswahili cha kawaida tukiangalia uamsho ni kisifa, inabeba sifa fulani. Neno lenyewe ingekuwa amsha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni nyepesi sana kujua kwamba kuamsha maanake hiki kitu inawezekana kilikuwa kimelala. Haleluya. Ilikuwa kimesinzia. Haleluya. Au kilikuwa kimepoa. Haleluya. Kinatakiwa kitiwe nguvu fulani ili kifikie viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema uamsho katika kanisa, kimsingi tunazungumzia uamsho wa kiroho. Haleluya. Uamsho wa kiroho ambao utaleta matunda ya kuongeza viwango vya mahusiano kati ya huyu mtu au hili kanisa au hii jamii au hili taifa na Mungu. Uamsho manake ni hali ya kiroho, kuamsha hali ya kiroho ili kwamba mahusiano yangu mimi na yako na kanisa zima na huyu Mungu yaende katika viwango vya tofauti. Kwa hiyo shika sana neno mahusiano. Lakini pia uamsho huu haanzishi mwanadamu. Uamsho huu ni Mungu ndio anahusika. Mungu ndio anayehitaji maboresho ya mahusiano binafsi kati ya mtu na Mungu, kati ya kanisa, kati ya jamii, kati ya nchi na yeye Mungu. Kwa hiyo shika sana kwamba uamsho sio mtu anajiamkia tu anatunga kwamba tunaanza uamsho. Uamsho ni msukumo toka kwa Mungu kuja kwa wanadamu ili yeye Mungu atuinue katika viwango fulani vya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hayo mahusiano na huo uamsho ni lazima unakuwa na majira fulani. Unafungamanishwa na majira, unafungamanishwa na nyakati. Na sasa hivi tunavyoongea tuko 2024, manake tunapoongelea majira tunaongelea mwaka huu ambao tumeambiwa ni mwaka wa kuteka nyara. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani yake pia lipo kusudi kuu. Baada ya kwamba haya mahusiano ya mwanadamu, kanisa, jamii, taifa yameboreshwa, kuna kusudi kuu. Yaani kwamba baada ya hapo tuone nini? Yaani Mungu anatarajia kupata kitu gani? Yaani sio uamsho tu utasema ni uamsho alafu end results ni nini? Kitu cha mwisho ni kitu gani tunapata? Ni lazima linakuwepo kusudi kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mfano, tukizungumzia wanahistoria, wanatheolojia kwa habari ya Upentekoste duniani, tunajua kwamba Upentekoste ulizaliwa kwa uamsho miaka zaidi ya 100 na kule Marekani. Haleluya. Kupitia kijana mmoja mdogo sana maskini asiyekuwa na jina. Akapitia mambo fulani fulani, lakini uamsho ukapatikana kutoka kwenye ule mtaa unaitwa Azusa Street. Uamsho ulipatikana kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu alipotaka kuanzisha alitafuta mtu, alitafuta mazingira, alitafuta majira, akaweka kusudi, akaweka mzigo, kitu kikafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na mara nyingine tusione kama uamsho tukaishia tu kwamba labda ni wakati wa Pentekoste, Roho Mtakatifu alipowashukia wale mitume. Ni kweli, lakini ulikuwa ni udhihirisho. Uamsho ulikuwepo hata siku za nyuma. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwepo, wanadamu walikuwepo, na kila wakati Mungu alitamani mahusiano ya mwanadamu na Mungu yawe katika viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo iwe mtu binafsi, iwe kusanyiko, iwe jamii, iwe taifa, Mungu anahitaji mahusiano yetu yazidi kuboreka. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tukienda katika Biblia, katika kitabu cha Nehemia, tutaenda kuona kwamba tunajua kwamba Yerusalemu au Wayahudi walishatekwa mara nyingi sana, na Yerusalemu kama mahali pa ibada za Mungu aliye hai paliharibiwa mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyakati hizi Wayahudi tena wakiwa uhamishoni kule Babeli, nguvu ya Mungu kuhitaji mahusiano na mwanadamu kupitia ibada na dhabihu Anaguswa Nehemia, tunajua na Ezra naye alishiriki pia. Anaguswa Nehemia kwa habari ya nini? Ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa habari ya uamsho, kama kuna mtu anaweza kunisaidia tusome Nehemia sura ya 4 mistari michache pale, lakini ukienda nyumbani soma ile habari yote, iko very interesting na utaanza kujiona katikati ya huu uamsho kwamba Mungu kumbe huwa anatumia mbinu za namna gani. Nehemia 4 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Karibu.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia
Endelea.
Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Watajifanyizia humu, watatoa.
Je, wataweza kurudisha ukuta wao? Je, watatoa dhabihu? Je, watamaliza kuujenga kwa siku moja? Je, wataweza kufufua mawe kutoka katika malundo ya vifusi vilivyoteketea hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maneno ya mpinzani pale ambapo sauti ya uamsho imemjilia Nehemia kwamba yeye na watu walio uhamishoni warudi Yerusalemu, waende wakajenge tena kuta za Yerusalemu, waende wakayajenge tena yale malango 12 ya Yerusalemu, ili watu wa Mungu waongeze mahusiano na Mungu kupitia ibada na dhabihu. Tayari tunaona kuna upinzani. Mtu anawaletea kejeli, anaanza kuwadharau. Je, wataweza kujenga ukuta hawa? Je, kifusi hiki kitawezekana? Kwa sababu Yerusalemu ilikuwa imechakazwa, imeharibiwa kabisa. Mahali pa ibada pa Mungu palikuwa pameharibiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaanza kupata picha kwamba uamsho hauji kilaini laini. Uamsho unakuja kama vita. Uamsho unakuja kama mashindano. Uamsho unakuja kama upinzani. Kumbuka tumejifunza kwamba Mungu wetu ni Mungu mfalme. Na ukisikia yupo mfalme, basi ujue yupo mfalme mwingine ambaye hataruhusu mfalme huyu hapa aweze kufanya nini? Kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Ule ulikuwa ni uamsho. Ukiendelea kusoma anasema Tobia Mwamoni aliyekuwa karibu naye, naye akasema, wanachokijenga hata kama ni mbweha angepanda juu yake, angebomoa huo ukuta wao wa mawe. Hizo ni dharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni dharau kutoka kwa kambi ya adui. Anataka kututia hofu, anataka kutuwekea mashaka kwamba kile mlichokisikia toka kwa Mungu kwamba mnaenda kufanya uamsho haitawezekana, kwa sababu nyie ni wadhaifu, nyie ni wanyonge, nyie ni kitu gani, nyie ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana mpaka sasa toka tulivyosikia habari za uamsho ndani yetu bado tuna hofu. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yanayotuzingira yanaonekana mbona ni ya kutisha. Utawezekana wapi uamsho huu wakati bado naumwa, bado nina shida, bado nina kitu gani? Nikwambie siku ya leo, wewe ni shujaa wa Bwana. Haleluya. Bwana anakuangalia kama jeshi la ushindi. Haleluya. Mungu anapoachilia uamsho haangalii kitu kingine, anaangalia ushindi. Yeye ni Mungu mfalme, yeye ni Jehova Nisi, maana chini ya bendera yake tunashinda vita zote. Haleluya. Haleluya. Tukienda nyumbani kasome ile habari utaona ilivyokuwa. Nataka niulize, je, Yerusalemu ilijengwa haikujengwa? Haleluya. Yerusalemu ilijengwa haikujengwa? Na sisi tutajenga hatutajenga? Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Ni lazima tutajenga. Baba Bishop, tutajenga. Kanisa litajengwa. Tutasonga mbele, ufalme wa Mungu utajengwa. Haturudi nyuma kwa lolote lile. Haleluya. Na katika nyakati hizi ni hatari zaidi. Ukisikiliza vyombo vya habari, Wakristo wanachinjwa, makanisa yanachomwa, Nimeona Canada kuanzia sijui mwezi wangapi mpaka leo makanisa 33 yamechomwa moto. Ukisikiliza Nigeria, watu wanachinjwa kwa sababu tu ni Wakristo. Lakini usitishike, neema ya Mungu ipo. Ni lazima uamsho utafanya nini? Utasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikutie moyo mtu wa Mungu. Mungu anapotuangalia anatuangalia kama jeshi. Ndio maana amesema uamsho huu uje kwetu nyakati na majira kama haya, kama wanajeshi. Tena sio wanajeshi legelege, wanajeshi waliokusudia kushinda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikiliza au ukisoma Nyakati wa Kwanza ile 21:2, lakini tunabakia na yale maneno makubwa mawili, kuteka nyara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia kuteka ni kuokota. Kuteka, Waswahili wanasema ni kuokota embe chini ya mnazi. Ni kufanya nini? Ukisikia kuteka manake ni vita. Haleluya. Ukisikia kuteka manake kuna mtu hapo kapigwa na mwingine kapiga. Haleluya. Chagua upande wako. Je, wewe ni wa kupigwa ni wa kupiga? Muulize jirani yako, mbona nakuona kama huelewi? Wewe utapigwa au utapiga? Wewe utateka au utatekwa? Kweli? Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mungu anasema uamsho huu ni kwa ajili ya kujenga jeshi la ushindi ndani ya ufalme wa Mungu. Anapotuangalia anataka kututia ujasiri kupitia semina hii kwamba sisi ni wanajeshi, tena si wanajeshi wa kawaida, bali washindi. Haleluya. Mwambie jirani yako, funga mkanda vizuri, tena uvae na buti, maana mbele yetu ipo vita, lakini aliyetutangulia ameshashinda. Aliyetutangulia ameshashinda. Haleluya. Haleluya. Ukimuuliza Daudi pale kwamba ilikuwa kuwaje mpaka ukaenda ukachukua taji la mfalme ukalivaa. Haleluya. Alikuwa ni nani? Ni mshindi. Alikuwa ni askari aliyeshinda. Haleluya. Unakumbuka maneno ya Daudi hata alipomshinda Goliath? Alisemaje? Alisema Bwana amenifundisha vita, kupigana vita. Haleluya. Alikuja dubu nikampiga, alikuja mwana simba nikampiga, na leo wewe Mfilisti nitakupiga. Haleluya. Hebu sema maneno yao kwa ushindi. Vita nyingi imepita kwako, ni wewe tu huelewi, na Mungu amekuwezesha kushinda. Haleluya. Na hii iliyoko mbele yetu ya 2024 ni lazima tushinde. Haleluya. Kwa sababu Mungu mfalme ameshatuandalia adui yetu, kimsingi ameshashindwa. Nyara zipo, lakini vita ni lazima. Haleluya. Vita ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ni lazima. Haleluya. Vita yetu ni nini? Vita yetu, japo kama Daudi alipigana kwa silaha, vita yetu sasa hivi hatupigani kwa mapanga. Haleluya. Ni vita ya kiroho. Haleluya. Lakini ni lazima iwe na matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita yetu ni ya kiroho, lakini ni lazima iwe na nini? Iwe na matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilipokuwa nasikiliza semina wiki iliyopita, japo kama sikuja, niliona mwalimu ametufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu na utendaji wake ndani ya kanisa. Haleluya. Roho Mtakatifu ndio mtambo wetu wa mabomu. Haleluya. Roho Mtakatifu ndio mtambo wa mabomu kwa kanisa. Haleluya. Roho Mtakatifu ndio mtambo wa mabomu kwa ajili ya nani? Ya mwanajeshi ndani ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Usije ukasahau somo lililopita. Roho Mtakatifu ndio nguvu yetu. Kwa nini? Kwa sababu vita yetu si katika nini? Si katika mwili wala damu, si ndio? Sio katika nyama, sio kama physical battle. Is a spiritual battle, si ndio? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye mwenye silaha zetu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lipo neno la kututia moyo kwamba Mungu anaposema anataka kujenga jeshi la ushindi katika uamsho huu ndani ya ufalme wake, anamaanisha. Haleluya. Anamaanisha. Anaposema zipo nyara za kuteka mwaka huu, anamaanisha.
Anataka tutoe mahali fulani, atufikishe mahali fulani katika maisha yetu ya mahusiano na Mungu. Na baada ya hapo kuna kuteka nyara vitu vingi sana vipo. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi vipo kwa ajili yetu kuviteka, lakini ni mpaka tuboreshe mahusiano yetu ya kiroho, tujue namna ya kutembea hapo, na mambo mengi yanaenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tusome Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili, kama umepata unaweza kusoma
Timotheo wa pili 1 mstari wa 7.
1:7.
Mstari wa 7. Neno Bwana anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu mwenyewe anasema katika kutuokoa, katika kutuzaa mara ya pili, katika kutujenga, hajatupa roho ya woga. Ametupa roho ya ujasiri. Kila aliyeokoka ni mjasiri. Haleluya! Kwa sababu roho iliyoniokoa, iliyokuokoa ni roho wa Mungu wa ujasiri. Haleluya! Kwa hiyo hategemei ndani ya kanisa, ndani ya ufalme wake wawepo watu waoga. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi sio muoga wala siogopi, ninao ujasiri ndani yangu katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa ujasiri kwa sababu maisha haya ya hapa duniani tuna changamoto sisi tuliookolewa, kwa sababu tumeokolewa, tunaishi ndani ya ufalme wa Mungu, lakini tuko tena ndani ya ufalme wa Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana manake kila kitu cha kwetu ni mali ya nani? Kwa hiyo Bwana anaposema mwaka huu ni wa kwenda kuteka nyara, manake tusiwazie tu matumbo yetu na familia zetu. Manake ni kwamba Mungu anahitaji utajiri, vitu vingi vije ndani ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Tuko tayari kufanyika wanajeshi tena washindi, sio wanajeshi wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumalizia, tuone kama tunapoondoka siku ya leo tafakari yetu itatusaidia kujenga msingi wa kule tunakokwenda. Twende tukasome kitabu cha Waamuzi sura ya 7. Waamuzi sura ya 7. Nadhani ni habari ambayo tunaifahamu sana. Wakati huu ilikuwa ni nyakati ambapo Gideon yuko katika ofisi ya uamuzi, na taifa lile Wayahudi walipita katika mateso makubwa sana chini ya Wafilisti. Waliteseka sana sana sana. Ukianzia pale aya ya 6 unakuta Gideon anatokewa na malaika na anamwambia maneno magumu ambayo Gideon akasema, haya maneno kama siyaelewi. Anampa salamu kwamba wewe ni shujaa uliyechaguliwa. Na anamwambia shujaa gani? Mbona tunateseka namna hii? Mbona mimi ni mdogo? Mbona mimi ni ukoo wa Manase? Yani mbona tunanyanyasika? Mbona tunanyang'anywa bidhaa zetu, tunanyang'anywa mashambani, kila kitu. Mazungumzo yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda nyumbani kasome, lakini kwa kipindi hiki twende tukasome tu Waamuzi 7 mistari michache toka mstari wa 3 mpaka wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi 7 mstari wa 3 mpaka wa 8, msomaji.
Waamuzi sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 8. Neno la Bwana linasema, basi sasa nenda tangaza habari masikioni mwa watu
Hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa kuteremka, anayeogopa na kutetemeka, na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana akamwambia Gideon, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekuambia, huyu atakwenda pamoja nawe.
Naomba uishie pale kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona jinsi ambavyo utendaji wa Mungu anavyofanya. Hili kusanyiko lote lililokuwa chini ya Gideon, kama leo tungesema Gideon wetu ni bishop hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilikuwa tayari kwenda vitani. Mungu ameshaandaa mazingira ya ushindi. Na Gideon chini yake kuna watu zaidi ya 32,000 wapiganaji vita. Lakini Mungu alipoangalia wingi akatafuta ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati ya wengi Mungu anatafuta ubora. Anamwambia Gideon, tangaza kabisa, kama kuna mtu hapa atakayetetemeka, kuna mtu anayeogopa vita, kuna mtu ambaye hawezi, arudi nyumbani. Kati ya 32,000 wangapi wameondoka? 22,000 wameondoka. Wanaopiga hesabu sijui ni asilimia ngapi. Bishop, mimi naamini hapa kwako hamna anayeondoka. Sisi hatuondoki, sio? Hebu mpungie Bishop kama hautaondoka. Mwambie Bishop, niko pamoja na wewe. Katika vita zote niko pamoja na wewe. Katika milima na mabonde niko pamoja na wewe. Kama tulivyotoka jangwani tumekuja huku, niko pamoja na wewe. Sitakuangusha, sitarudi nyuma, sitaogopa, maana Bwana amesema nendeni, maana tayari mnaenda kuteka nyara. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu anataka uamsho huu utuinue kwanza mahusiano yetu na Mungu. Ni lazima vitu fulani vifanyike ili tuwe katika viwango ambavyo jeshi zima la 32 liende vitani, kazi ikawe nyepesi. Lakini fikiria, kati ya 32,000 kwa kutangaza tu, hata hawajasikia mlio wa bunduki kwamba jamani, anayejiona tu arudi nyumbani, arudi nyumbani. 22,000 wanasema ngoja nirudi nyumbani. Tena wakati ule wanaopigana vita ni wanaume watupu. Ngoja nirudi kwa mke wangu na watoto, nisije mke wangu akaitwa mjane. Watoto wangu bado wadogo. Sababu zilikuwa ni nyingi. Mwambie jirani yako usiwe na sababu za kushindwa. Wewe ni jemedari wa vita. Bwana amekufundisha vita. Mungu wetu ni mshindi. Akisema mwaka 2024 ni wa kuteka nyara, manake nyara ziko tayari. Anataka tu sisi tuweze kuamini na kutii na kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope. Inawezekana mazingira ni magumu. Ni kweli ni magumu, lakini aliyesema ni Mungu, na Mungu huwa hadanganyi. Na Mungu sio kigeugeu. Mungu wetu tumemthibitisha mara nyingi, si ndio? Nilimsikia hata Baba Bishop akitangaza akasema, jamani, tunabidi tuamini. Kwa nini? Kwa sababu tuna track record. Mungu alisema na alisema na alisema na amefanya. Kwa hiyo ni rahisi leo kumwamini kwamba kweli tunaenda kuteka nyara. Vinginevyo angekuwa anajitokeza tu leo Bishop hapa ndo anaanza, ningesema da, sijui inakuwaje. Lakini we have a track record kwamba Mungu akisema amesema. Haleluya, haleluya. Kwa maombi yetu Baba Bishop asiwepo wa kubaki, utatuombea, asiwepo wa kubaki. Fikiria wakabaki 10,000, lakini Mungu alipopiga jicho lake la darubini akasema hapa bado, hapa bado Gideon, nakwambia hapa bado. Si ajabu Gideon anaweza kutetemeka naye kwamba da, sasa Mungu hao wote wakirudi itakuwaje? Ukisoma mpaka pale mwisho walioenda vitani ni 300 tu. Kati ya 32,000 ni 300. Ni chini ya 10%. Si ndio? Ni chini ya 10%.
Ni 10 kweli au ni moja? Hebu piga hesabu. Maana ingekuwa 33,000 labda sijui hapo gawanya 300 gawanya pale tungepata ngapi? Kama ingekuwa 10, si ndio? Haleluya. Asilimia 10 ya 33,000 ni kama 3,000, si ndio? Sasa 300 ni asilimia. Mtamwangusha Bishop namna hiyo kweli? Tutamwangusha mwaka huu kweli kwenda kuteka nyara? Manake mwaka huu mwishoni Bishop Baba Roho Mtakatifu anasema zipigwe hesabu. Zipigwe hesabu za kuteka nyara. Kwa sababu nyara zinahesabika. Nyara zinahesabika, zinajulikana. Zilikuwa 5, tuone zimeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na CPCT nadhani mwenyekiti wetu alisema kabisa mkakati wetu ni kudouble, si ndio? Ni kudouble. Ni kudouble, kila kitu kiwe double, kiwe double, kiwe double. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakabakia watu 300, wakabakia askari 300. Hiyo sio picha nzuri. Bwana anasema uamsho huu umuinulie jeshi la ushindi, ikiwezekana 100 kwa 100, asilimia zote tuwe ni jeshi la ushindi. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu unahitaji kupokea nyara nyingi, na Bwana ameshafanya. Haleluya. Bwana ameshafanya. Bwana ameshafanya, tusiogope. Haleluya. Bwana ameshafanya, tusiogope. Mungu awabariki sana. Karibu Baba Bishop.
Baba yetu Mungu mwema na mwaminifu, unayetuma neno na liangalia pale kufanikisha yale ambayo kwa hilo neno Mungu umelileta. Mtume wako umemtumia vile ambavyo anainua shauku kubwa ndani ya mioyo yetu kuona uhusiano wetu na Mungu. Mungu unaimarika siku kwa siku, maana nani ajuaye unyakuo, nani ajuaye siku ya unyakuo? Mungu aliye unajua yote, ndio maana umetuandalia mioyo yetu kuwa tayari kuona Mungu alema uhusiano wetu unaimarishwa siku kwa siku kama mtumishi wako alivyonena. Ndio maana CPCT imeandaa Mungu mwezi mzima huu kaa nyumbani mwako. Kwa njia hii tunaona vile ambavyo kwa njia ya mafundisho damu inaendelea kuinua imani zetu, maana imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Ndio ulosikia linanyanyua imani zetu kutambua nafasi tunazo. Labda Mungu alitusaidie tulioko hapa na wale wote ambao wanafuatilia kwa mtandao, hata wale ambao hawajapata nafasi wewe jioni ya leo. Baba, naomba kwa uwezo wako mkubwa kule waliko, Roho wako Mtakatifu, maana Mungu upo kila mahala, wale kutambua itupasavyo kuwepo nyumbani mwako kwa ajili ya kupenda kupata mafundisho, maana apenda mafundisho, apenda maarifa, na ukasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tuepushe Bwana kuangamizwa kwa kukosa maarifa, kosa kupenda kujifunza, penda nyumbani mwako pale kupata mafundisho. Mungu wa mbingu na nchi, kila ingia mahali hapa hataondoka kama ambavyo Mungu aliingia. Yako mambo kwa nguvu ya neno lako unayapanda ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga makofi kwa Bwana. Asante sana Bishop, tunashukuru sana, mwanzo mzuri sana. Wewe umefika waalika na wengi wengine kwamba wasiendelee kukosa, kila mmoja analiwenua. Mungu anachukua utukufu hadi utukufu. Tusimame, tusimame watumishi wa Mungu. Neno la utangulizi tumelipokea, tuone vile ambavyo kweli Mungu wetu alete uamsho mkubwa ndani ya kanisa lake. Watu wapende ibada, watu wapende maombi, watu wapende kumtolea Mungu sadaka mbalimbali. Agizo kuu la Yesu Kristo kwenda ulimwenguni kote kuhubiri Injili iwe msukumo wa kila mmoja wetu. Mungu anafahamu vile ambavyo kwa njia ya mafundisho kama hayo, hata kwa vile vile ni pia tunahitaji kutambua kwamba taifa letu hili mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na ukifuatilia taarifa mbalimbali ya watu katika maandalizi yake kuna tofauti, kuna mgawanyo, kuna mtizamo tofauti, lakini Mungu ameliweka kanisa likibeba upatanisho kwa njia ya maombi. Tunahitaji kuliombea taifa letu, ili Mungu anayependezwa na umoja, nenda katika umoja.
Alijenge taifa letu, hatimaye tufikie hatima nzuri ya kupata viongozi wetu. Bado mito ya baraka chache hapa, sio sehemu, sio kanisa, hapa ni sehemu ya kupaki magari. Kwa hiyo tunahitaji kumwomba Mungu kazi njema aliyoanzisha ya kulijenga kanisa aweze kuikamilisha, kwa sababu tunafahamu kwamba tumetoka jangwani, mahala ambapo serikali imekusudia kuwalipa fidia wakazi wote wa jangwani, na sisi bado hatujalipwa. Tumlilie Mungu, tumwombe Mungu fidia ambayo takiwa kupewa, tupewe fidia stahiki ili tuweze kukamilisha ujenzi. Lakini bado mtu mmoja mmoja, hili sio neno la mwaka kutekenya, ni sio tu mtu mmoja mmoja. Tuone kila mmoja anakuwa na ushuhuda, kila mmoja linamfaa, kila mmoja na kutokea kwake. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tuendelee kuombea uamsho. Baba yetu Mungu wa rehema, tunaungama na kutubu katika maeneo mengi ambayo hatukutenda ile tupasavyo. Mungu wa mbingu na nchi, unayesamehe makosa, unayesamehe uovu. Tukisema tuna dhambi twajidanganya wenyewe. Kweli ya Mungu, tunapoungama dhambi zetu kwa kuelewa kwamba Mungu wa rehema ni mapenzi yako watu wawepo kwenye ibada. Jumapili watu wanajaa, lakini Mungu wa mbingu na nchi, siku zingine hawapo. Ni dalili na ishara za watu kulala, kwanza kulala, na ndio maana nahitaji kuamsha. Baba Mungu wa rehema, unayesema makosa kwa damu ya Yesu Kristo, samehe tu, tupe nguvu mpya, tuone namna ambavyo sisi ni viumbe vipya ndani ya Kristo Yesu, kuweza Mungu wa rehema kuishi maisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu yale ambayo yanakupendeza wewe. Baba tusaidie, Baba tuongoze, maana ulisema siku za mwisho utaweka Roho yako ndani yetu kutuendesha katika sheria zako. Ndio maana tukamleta Roho Mtakatifu aweze kutusaidia, aweze kutuongoza, aweze kutupa nguvu mpya, kwenda ibada, kwenda kuhubiri Injili. Maana ulisema tutapokea nguvu mpya akisha kwa ajili yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria hata mwisho wa nchi. Baba, tunaomba kanisa lako leo tutimize hilo, tuone hilo ni agizo kuu. Tupe nguvu mpya, tupe utashi, tupe utayari, weka neno lako ndani ya mioyo yetu, maana tuwezaje kusema kama neno lako halimo ndani ya mioyo yetu? Tupe kiu na shauku, soma neno, hudhuria ibada, neno lako likae kwa wingi ndani yetu Bwana, maana kile kimtokacho mtu ni kile kilichojaza moyo wake. Baba, tunaombea uamsho wa kanisa lako kama mtumishi alivyonena, tuone namna ambavyo tunaimarisha mahusiano yetu kila eneo la utendaji kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Baba, tusaidie katika Yesu Kristo, maana amesema kurudi nyuma kwa wajinga kutawaua, kuna mauaji kwa watu kurudi nyuma, kuacha ibada, kuacha maombi, kuacha kufunga, kuacha kuhubiri Injili, kuacha kutolea matoleo, haijawa jambo jepesi hata ikitokea. Tupe kutambua hatari zake, tupe kutambua jinsi anavyobeba mambo mabaya ya maangamizo. Baba, tusaidie katika jina la Yesu Kristo, kwa ibada kama hii, mafundisho kama haya, jeshi lenye uwezo, tupe ujasiri kama ambavyo Mungu tumesikia ya tupea roho ya woga, tupea roho ya nguvu na upendo na moyo kiasi. Tupe Mungu wa moyo jasiri, upendo, upendo Mungu wetu, pendo ibada, pendo maagizo yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Mungu wa mbinguni, sema juu ya mwamba huu tajenga samba lango ya kuzimu hata lishinda. Ponya kanisa lako, lango ya kuzimu yashinde juu kanisa lako. Pinzani wa aina zote kama tulivyoona kwa Nehemia, tunaupinga upinzani wa zote juu ya kanisa lako, juu ya uamsho, kila na upinzani tunaupinga. Leo nasema mpinga shetani na atakimbia. Baba yetu Mungu wa rehema, tunakushukuru, tunakutukuza, utendaye zaidi ya tuliomba, utendaye zaidi ya tuliowazia. Ni siku ingine kwa msaada wako Baba, fungua kazi yako katikati ya miaka. Mungu wa rehema, fungua kazi yako, weka nguvu mpya, weka utashi, weka utayari kuyatenda mapenzi yako kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru, Baba, nakutukuza hata jioni ya leo kwa nguvu ya neno lako, tupe kujitambua katika mambo yote, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu tupenda. Baba, mtuma kwa neno aliyotangulia mbele, Yesu Kristo pale msalabani alimaliza yote, akasema imekwisha, imekwisha, it's over done, imekwisha, imekwisha. Tunashinda zaidi ya kushinda, maana yeye alimaliza yote. Baba, nakushukuru na kutukuza, asante Bwana.
Hekima wewe mkuu kuliongoza taifa letu, kudumisha amani na mshikamano na umoja wa kitaifa. Mungu wa mbingu na nchi, weka huduma ya upatanisho ndani ya kanisa lako katika kipindi ambacho Mungu alema kuna mgawanyiko wa mtizamo na mawazo, tunapoelekea chaguzi za serikali za mitaa. Mungu wa huruma, unayeweza mambo yote, unayetawala yote, wewe ni mkuu sana. Mungu wa mbingu na nchi, tujalie Tanzania kuona umoja wetu ni wa thamani zaidi kuliko Mungu wa rehema tashi wa mioyo yetu, tashi wa mioyo yetu. Tunaombea Mungu wa mbingu na nchi umoja, mshikamano, amani katika nchi ya Tanzania, chunga taifa letu pale kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu asante kwa sababu umesema utakusudia neno likathibitika kwako. Serikali yetu imekusudia kwa uchumi wa viwanda likathibitike kwa uchumi wa viwanda, maana uchumi wa viwanda, e Mungu wa rehema, utaongeza hata nafasi za ajira kwa Watanzania. Uchumi wa viwanda utaongeza hata mzunguko wa pesa katika mikono ya Tanzania. Uchumi wa viwanda utainua hata thamani ya mazao yetu. E Mungu, jalia serikali yetu kuinua Mungu wa rehema uchumi wa viwanda, utengenezaji wa miundo mbinu. Baba, na serikali yetu kama rais wetu anavyotamka, kazi iendelee, kazi mema yote ambayo waliotangulia waliyatenda mazuri. Omba Mungu wa rehema, kazi iendelee ya uendelezaji wa mradi wa umeme. Mungu wa rehema, miundo mbinu, flyovers zote zikusudia kujengwa. E Baba yetu, tunaombea sekta ya utalii mali asili. Mungu wa mbingu na nchi, kapate mapato makubwa kwa sababu ya upekee uliotupa milima Kilimanjaro, mbuga za wanyama ambazo haziko katika mataifa mengine, ukawaleta Mungu wa rehema watalii kwa wingi. Ponya, ponya nchi yetu, e Mungu wa rehema, na mafuriko yaliyotokea e Mungu kule Hana yasitokee sehemu nyingine yoyote. Tunapinga kwa mamlaka ya Yesu Kristo maafa aina zote, matetemeko, vimbunga, gonjwa mlipuko, kipindupindu, magonjwa ya macho, kila na magonjwa tunayapinga. Tunayo mamlaka na nyoka na nge. Mungu wa rehema, hii ni nyumba yako ya enzi ambapo tunaachilia mamlaka makubwa, tukitamka unaumba. Mtumishi wako Musa, Mungu wa rehema, alipotamka wana wa Israeli, Mungu aliona maadui zao wakiangamizwa kwa tamko la mtumishi wako Musa. Tunapoomba hapa Bwana, iendelee kuiponya nchi yetu mabaya na zote, roho za misiba, roho za vifo, roho za mauti ndani ya Tanzania tunavipiga kwa mamlaka ya jina.
Neno limetoka kwako, heri yeye aliyesadiki maneno aliyombele Bwana. Tumesadiki neno hili Bwana limetoka kwako, tukaone Mungu wa rehema kama mtume wako alivyonena, kwa sababu yote Yesu hajamaliza. Watu waone tunateka nyara namna ambayo Bwana, hata kama ambavyo wana wa Israeli walioingia Yeriko, fedha na dhahabu walileta nyumbani mwako. Mungu wa rehema, tunahitaji mtume alivyosema kuteka nyara, kuimarisha ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu, Mungu wa rehema, kwa kila mmoja asiwepo atakayekuwa msikilizaji, kila mshirika awe ushuhuda wa mambo makubwa kwa msaada wako pamoja na Bwana kuona maisha yetu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunafanikiwa kuteka nyara. Asante kwa ujenzi unaendelea mahali hapa Bwana, kazi njema uliyoanzisha haikuweza kuyazuia makusudi yako. Mungu ulisema utajenga kanisa kubwa, tunaona vile ambavyo umeanza, tunaombea serikali yetu TAMISEMI iachilie fidia kwa kazi bonde ya mto Msimbazi, walete fidia stahiki bila dhuluma, bila uonevu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu wa mioyo yetu, taendelea Bwana kutupigania kiwa upande wetu Baba, na shida zaidi ya kushinda, tunapinga dhuluma, maana dhuluma ikakulazimisha Mungu kuleta gharika wakati wa Nuhu. Mungu wa mbingu na nchi, dhuluma ilikuwa nyingi juu ya nchi, hukunyamaza ukaiangamiza kwa dhuluma. Kwa hata sasa Baba hujabadilika. Mighty my God, floods came over the world because of corruption. You have never changed. You are the same yesterday, today, and forevermore. Want to seek out corruption out of our country in whatsoever. By your grace, God, by your divine intervention, in the name of Jesus Christ. Baba, naombea nchi yetu, ponya, ponya na dhuluma za aina zote, tunapinga dhuluma za aina zote kwa sababu ya rehema. Dhuluma zileta maangamizo wakati wa Nuhu kwa ajili ya gharika, dunia iliangamizwa. Mungu unaepusha, tunaomba epusha maangamizo, maana uliweka ahadi, ishara ya upinde kwamba utaangamiza tena chochote kwa maji ya gharika. Baba, nakushukuru, asante Baba yetu, Mungu wa mbingu na nchi, kila aliyeingia mahali hapa, kila alisikia neno lako, neno lako Mungu wa rehema likatuimarishe kuyatimiza yale ambayo Baba ulikusudia, tukiungana na Wapentekoste wote duniani katika nchi nzima ya Tanzania kuombea uamsho, tuone namna ambavyo Mungu kwa nguvu ya neno lako kila mmoja anaimarisha uhusiano wake. Wote ambao Mungu walishinda kuteka nyara, walikuwepo katika maombi, walidumu katika maombi, walikutumaini wewe Mungu wa rehema, tuweze kuteka nyara, tuendelee kutumaini na kutegemea Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu mbariki mtumishi wako, ndio kwanza ameanza, ameingia katika mioyo yetu kutupa matumaini makubwa wiki nzima hii. E Mungu wa rehema, kama ambavyo wiki tumemaliza, Baba tukushangilia, ni mashangilio tunaona Mungu wa rehema uliotukusudia mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Kama upo hujaokoka, haya mambo ya Mungu kwako yanakuwa ni upuuzi. Kama upo nikualike katika kuyapokea haya ambayo yanatupa ushindi na yanatupa kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Hata unafuatia kwa mtandao, ninaelewa a lot more people are following in your homes. Wote watu wengi mnafuatilia katika manyumba yenu. Kama kwa niaba yako hujaokoka, tukualike. Haya yote mtumishi wa Mungu aliyanena hutayaona mpaka umejenga uhusiano wako na Mungu wa Yesu Kristo. Yesu ndio njia, kweli na uzima. Kama upo, tupo tayari kuomba na wewe, na uzuri wake namba za simu ziko hapo. Kuna watu wamepiga simu kutoka Ruaha wakitaka tuombe nao waokoke. Kwa hiyo leo kama unasikia taka kuokoka kwa nguvu ya mafundisho uliyosikia, namba ziko wazi, upigie tu. Kama uko hapa ndani unaweza kunyosha mkono, tuombe kwa ajili yako. Kama wote tumeokoka, hii ni nyumba ya Mungu ya sala, ya Mungu kusikia milio yetu kila itwapo leo. Unalohitaji lolote, Mungu anataka uhangaike na siku moja, kesho itahangaikia yenyewe. If you have any prayer need this afternoon, this evening, Mungu yupo tayari. Unahitaji watu, nyosha mkono. Mtumishi wa Mungu Bishop Elia Kuliwaki, tunza hazina mkuu Nicho Church, pia nayo neema kutuongoza katika maombi haya. Nyosha mkono. Yuko Mungu mbinguni anasema ombeni, kila ambaye upokea. Nikuombe Bishop tuongoze, Mungu akutane na mahitaji yetu haya.
Basi tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa tena jioni ya leo kuwepo machoni pake kama watoto wake. Yeye ni Mungu anayesema kabla tujaomba ameshajua mahitaji yetu. Lakini Yesu pia alisema, angalieni hata mfano wa ndege, hawalimi, hawasokoti, lakini Mungu wenu wa mbinguni anajua mahitaji yenu. Basi twende tukamwamini sana huyu Mungu kwamba ni Mungu anayejua mahitaji yetu, tena anatuwazia yaliyo mema, tena anatupenda upeo. Hakuna jambo lililo gumu kwake asiloliweza, yote kwake yanawezekana. Ndipo akasema hata njooni kwangu mtue mizigo yote. Basi twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja machoni pako kama watoto, maana wewe ni Baba, wewe ni Mungu mtoshelevu, wewe ni Mungu unayetupa mahitaji yetu, wewe ni tupatia hitaji letu kila siku, kila saa. Mioyo yetu inanyenyekea machoni pako kama watoto wadogo kwa baba yao, kwamba tunayo mahitaji binafsi ya kimwili na kiroho, tunayo mahitaji katika familia, katika ndoa zetu, tunayo mahitaji katika ujana, tunayo mahitaji katika ubaba wetu, umama wetu, tunayo mahitaji katika ukoo, tunayo mahitaji katika kanisa, tunayo mahitaji katika nchi. E Bwana, tumekuja machoni pako, wewe unayejua kabla hatujatamka, mkono wako usiopungua, e Bwana, utaweza kututosheleza katika yote. Tunaamini uweza wako, tunaamini nguvu zako, tunaamini uponyaji wako, tunaamini baraka zako, maana mkono wako wa kuume ni nguvu na mkono wako wa kushoto umejaza utajiri na heshima. Vyote vinapatikana kwako, e Bwana. Tunaomba kwa ajili yetu binafsi, tunaomba kwa ajili ya jirani yangu, ninaomba kwa ajili ya ndugu yangu, ninaomba kwa ajili ya nchi yangu, ninaomba kwa ajili ya kanisa, ninaomba kwa ajili ya ulimwengu. Kwako Bwana yote yanawezekana, hakuna jambo gumu linalokushinda, e Mungu wetu. Asante kwa uaminifu wako, maana neno lako limesema tuombapo tuamini kwamba umetenda na tumepokea na tuseme amina. Basi Mungu wetu na Baba yetu, tunaamini tulioyaomba, tulioyatamka na tusiyoyatamka, yote kwako Bwana umetenda, nasi tunasema ni amina. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Mwamini Mungu amekutendea. Amen.
Nikushukuru kwa utiifu wa kuja kwenye ibada na haya maombi kwa waliotutangulia walipoomba, Mungu alitenda mambo makuu. Tusiwe na mashaka. Nimlete mcha Mungu kuombea matoleo. Kila ibada lazima iwe na matoleo. Karibu sana.
Mungu wetu tunakushukuru, tunasema asante kwa kuachilia neema yako Bwana juu yetu. Jioni ya leo Bwana umeweza kuachilia neno lako la uzima. Asante kwa mtumishi wako ambaye umemtumia. Baba, angalia ni muda mwingine tena mzuri ambao tunaingia katika ibada nyingine nzuri, ibada ya matoleo. Watoto wako Bwana tunakwenda kutolea sadaka mbalimbali tukiongozwa na mtumishi wako Bwana. Naomba Bwana ubariki kila mmoja mmoja ambaye atakwenda kupita Bwana katika madhabahu yako takatifu kwa ajili ya kukutolea Bwana. Katika jina lako Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba tukiamini. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Kama iko fursa kwa tuliokoka, iliyo fursa ya kweli ni ya kutambua kwamba kila pesa inakuja mikononi mwako itatoka. Whatever it might be, itatoka. Lakini angalia inatoka inaenda wapi? Lakini Yesu anasema kipeleke kule kule, hakuna wezi, hakuna nungu, hakuna kitu kuharibu. Na tukifika kule tutaziona akiba zetu. Tuna ujenzi kama Mwekea Mungu ahadi, na Mungu amekujalia kuleta ahadi katika Biblia inaitwa nadhiri. Sadaka zote nimekuambia zimetoka kwenye Biblia. Nadhiri utaiona kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mlango wa 12 mstari wa 6. Pale sadaka Mungu anazozitaka utaiona iko nadhiri. Waliokuja na nadhiri, yani mwekea Mungu ahadi, sasa wanataka kuiondoa. Sadaka nyingine ambayo Mungu ameiagiza, Kumbukumbu ya Torati mlango wa 12 mstari wa 6 ni zaka. Kuja na zaka, sema kama amekubariki 10% umlete nyumbani kwake Bwana, ni chakula katika nyumba yake, naye atafungua madirisha ya mbinguni akumwagieni baraka. Kosa mahali kwa kuziweka baraka za Mungu. Walikuja na zaka ili Mungu tumuombe afungue madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka. Yesu mwanadamu aseme uongo, ni Mungu mtakatifu akisema anatimiza. Likiweko eneo ambalo mimi nimeona katika wokovu wangu limebadilisha maisha yangu. Hii sadaka zingine Mungu ametufunulia hivi karibuni. Nilipookoka sadaka hizo zinajulikana ni sadaka ya ibada na zaka. Zaka ilibadilisha maisha yangu. Inua zaka yako. Baba yetu, asante kwa sababu mtumishi wako kwa njia hii wanatenda kazi pamoja na mimi kwa zaka yao. Fungua madirisha ya mbinguni, mwageni baraka, kose mahali kwa kuziweka baraka zako. Wewe si mwanadamu useme uongo, unasema nijaribuni, amekujaribu. Fungua madirisha ya mbinguni, mwageni baraka, watu washangaa. Tena utamkemea aliyelaani. Baba, sifa na utukufu ni kwako. Unaelewa wako kutimiza. Mtumishi wako wanapanda katika udongo ulio mzuri kwa njia ya zaka, wakavuna mara 100 kama mtumishi wako Isaka kwa kila kimoja alivuna mara 100 katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Sadaka ibada. Unapokuja kwenye ibada, Mungu alisema usije mikono mitupu. Bado sadaka ibada unaikuta Kumbukumbu ya Torati mlango wa 12 mstari wa 6, pale wasema dhabihu. Dhabihu kwa Kiingereza ni offerings. Pale kuna sadaka mbalimbali ikiwemo sadaka ya ibada. Basi tuombe kadada, tupe wimbo sadaka ya ibada. Toa sadaka nzuri, maana mwenzako alipotoa sadaka nzuri pale Jerusalem $1,000 kwa ajili ya conference. Sadaka ibada, mbingu hazikunyamaza. Na unanifuatia kutoka Marekani, uelewe nitoa $1,000 kama sadaka ya ibada. Hatunafuatia Uingereza, hata ndugu yetu Ambrose pale China. Mungu abariki sana. Toa sadaka nzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa jina la Yesu.
Akiendelea sadaka ya pili, kama utamaduni wetu ulivyo, ni kwa ajili ya kuumega mkate pamoja. Kanisa la kwanza waliumega mkate pamoja kwa neema ya Mungu, mito ya Baraka Church. Sadaka ya pili ni kwa ajili ya kuumega mkate pamoja. Mungu aibariki sana familia ya Maunde, mtumishi wa Mungu ambao wameendelea kulibeba kanisa siku zote hizi, lakini vizuri pia na ukaungana na familia. Mungu abariki sana. Karibu sana Dada akiendelea, sadaka ya tatu kwa utamaduni wetu ndio sadaka ya kuchangia ujenzi. Mungu abariki sana. Tuko hapa kwa utaratibu kama huu. Sadaka hii ni kwa ajili ya kuchangia ujenzi, akitupa akimalizia na wimbo huu. Mungu abariki sana. Taka Mungu akujengee nyumba, mjengee Mungu nyumba. Kile apandacho mtu ndio atakachovuna. Safi kabisa.
Asante mtumishi wa Mungu Kadada, ukiangalia ametoka shuleni kinikaja nyumbani kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana, maana kutaka hata kubadilisha nguo moja kwa moja toka shule na uniform. Watu wamemwona waliko Marekani, wameona waliko Uingereza, Australia, maana duniani kote ameshaiona huduma yake. Mungu abariki sana. Tusimame tuinue matoleo ya mbele za Bwana. Kwa mara nyingine nashukuru sana. Niwaombeni kama mna yeyote unayempenda, muhimize. Haya mambo hayarudiwi, hata kama akirudia hata yatoa kama alivyotoa leo. Yeyote unayempenda muhimize, ni utukufu hadi utukufu. Waje kwa wingi kesho, hata majirani zako. Baba yetu, sifa na utukufu ni kwako, hayuko aweza kugusa utukufu wako. Peke yako ndio asiye kutukuza na kuinuliwa. Tunainua matoleo ya kwako, e Mungu, chanzo cha vyote tulionavyo tumeyaleta kwako. Ni maagizo yako tumekusanyika pamoja. Mungu, tusije mikono mitupu. Ziko sadaka ulizoziagiza tuzilete. Watumishi wako wenye unyenyekevu mkubwa wamekubali na kutii wakale mema ya nchi. Mungu wabarikiwe mjini, wabarikiwe shambani, wabarikiwe kila mahali kwa mikono yao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana. Basi nimwombe mchungaji tena aweze kuahirisha ibada yetu hii, lakini baada ya hapa usiondoke bila kushiriki kuomega mkate kwa pamoja. Karibu sana mchungaji.
Basi tunawakaribisha tena katika ibada ya kesho asubuhi, ibada ya Morning Glory ambayo kila mmoja wetu unakaribishwa, mshirika na ndugu yeyote ambaye unaweza kumshirikisha kuweza kuanza na Bwana. Tunawakaribisha sana katika ibada ya Morning Glory ambayo inaongozwa na wahitimu. Kwa wahitimu wote tunaendelea kuwakaribisha. Wale ambao kuna changamoto ambazo zinazuia, jitahidi basi uweze kufika ili tuweze kuendelea na utaratibu wetu wa ibada.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba nikumbushe wale waliokuwa wanahitaji chuo, tutaanza kwa degree, itakuwa tarehe 29. Tarehe 29 mwezi wa kwanza, wale wanaojiunga na degree. Darasa litakuwa pale Msimbazi Center. Kwa sababu tumehama Mito ya Baraka pale Jangwani tulikuwa tumepazoea, huku kidogo watu wameona kuna umbali, kwa hiyo tumekodi pale Msimbazi Center. Kwa hiyo yeyote ambaye unahitaji muone Mchungaji Mwambola ama mimi kwa kujiandikisha. Wale wa masters darasa litaanza tarehe 22. Eneo ni Mbezi Makonde hapo. Kwa hiyo jiandikishe mapema, ukihitaji form utaniambia nikutumie. Mungu awabariki.
Asante sana mchungaji. Basi tuweze kufunga. Baba yetu, tunakushukuru. Asante kwa ibada ambayo Bwana umeweza kumtumia mtumishi wako tena. Asante Bwana kwa ajili ya kutulisha neno lako la uzima, Mungu wetu wa uzima. Baba yetu, angalia, ni muda mwingine ambao watoto wako tunakwenda kuondoka tena. Kila mmoja mmoja Bwana atakuwa anaondoka baada ya kushiriki Bwana mkate kwa pamoja Bwana, kama ilivyo desturi yetu. Tunabariki Bwana kinywaji ambacho tunakwenda kushiriki na vyakula vingine ambavyo tutaanza kushiriki kuanzia muda huu, kwa sababu Bwana muda tuliokubaliana wa maombi wa kufunga Bwana unaishia Bwana jioni, na kuanzia sasa tunaruhusiwa Bwana kuweza kushiriki chochote. Tunabariki Bwana chochote ambacho tutatakiwa kutumia Bwana kwa ajili ya kuendelea Bwana kujenga miili yetu. Bwana na Mwokozi wetu, tutakapokuwa tunaondoka, kila mmoja tunaomba ulinzi wako Baba upate kumfunika afike salama nyumbani. Amani yako ambayo ameipokea nyumbani mwako iambatane pamoja naye Bwana. Mtumishi wako Bwana uliyemtumia jioni ya leo, endelea Bwana kumjalia, endelea kumrudishia nguvu ndani ya mwili wake Bwana, ili Bwana kesho tena Bwana upate kumpa neema ya kuweza kusimama na kuendelea kulijenga kanisa lako. Tunalibariki jina lako na kuliinua katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, amen. Mungu atubariki, tuwe na jioni njema. Karibuni chai.